Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu. Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo Jumanne katika wiki ya tatu ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 51 mpaka sura ya 8 aya ya kwanza a. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 30 hadi aya ya 35. Ndugu wapendwa, kwa ubinadamu wetu tunajikuta tunakuwa wakaidi mara nyingi bila kuyasikiza tunayoambiwa na watu wengine. Mara nyingi tunajipata tunayatilia maanani yale ambayo yanatunufaisha sisi na kuyapokea yasiyotufaidi kwa shingo upande. Stefano leo anawaita Mayahudi wakaidi kwa maana licha ya wao kuyafahamu sheria ya Mungu waliendelea kupinga kazi ya Roho Mtakatifu hata kufikia hatua ya kuwaua wale waliotumiwa na Mungu kuwaonya dhidi ya maisha yao yaliyoenda kinyume na sheria ya Mungu. Stefano anauawa na kuwa shahidi wa kwanza wa imani. Kifo chake kinaendana na kile cha Kristu, kuwa kikubwa anaikabidhi roho yake kwa Kristu kama Kristu mwenyewe alivyoikabidhi roho yake kwa Mungu Baba, na pia kama Kristu anawaombea msamaha kwa Mungu wale wote wanaoshiriki katika kumuua yeye. Ukaidi huu wa mwanadamu unaendelezwa katika Injili kuwa licha ya kuonyeshwa ishara ya kuongezeka kwa mkate, makutano yale bado hawakuridhika na ishara hiyo. Wanataka ishara nyingine wapate kuona na kusadiki. Kristu anaendelea kuwaonya na kutuonya sisi leo dhidi ya kuhitaji ishara ambazo tunaweza kuona, kwani imani ni fumbo na inatakiwa ili sisi kuweza kumwona Kristu kama mkate wa uzima wa milele, lazima nasi tuyafunue macho yetu ya imani. Wapendwa, katika sala ya Baba Yetu tunasali angalau kila siku kwa kusema, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Katika ombi hili tunaomba chakula kilicho muhimu kabisa kwa leo, tukiyajali maneno ya Bwana katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 34. Mkate huu wa kila siku pamoja na maana nyinginezo unaweza maanisha mkate wa uzima, yaani mwili wa Kristo ambao bila huo hauna uzima ndani yako. Kristo ndiye mkate wa uzima tunayempokea kila siku katika Ekaristi. Tunaombwa tusifanye mioyo yetu migumu wala kuwa wakaidi katika kumpokea Kristo. Tunaalikwa sana kuwa na njaa ya neno la Mungu na ya mwili wa Kristo tunaopokea katika Ekaristi, na pia tuwe na njaa ya Roho Mtakatifu ambaye daima anatenda kazi ndani mwetu, tukiwa tayari kusikiliza. Tusifuate mfano mbaya wa Wayahudi wa kuendelea kukataa kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, bali tutambue kwamba kwa Roho Mtakatifu sisi wa Kristo tunayo nguvu ya kuendelea kumshuhudia Kristo ambaye yeye ni mkate wa uzima. Tumwombe Kristo atujalie hii imani ya kuweza kumtambua katika Ekaristi Takatifu kila tunavyompokea. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.